Hi. Ah, wale mzito. Uko aje? Uko poa? Umetoka shule? Ah, shule ilikuwa aje? Ilikuwa poa. Wewe unaongea ni kama mwenye huna hata nguvu.
Uko nayo?
Eh? Mlisoma aje leo?
Nisema poa.
Mlisoma poa?
Hmm?
Mwalimu aliwaambia aje?
Kuna msemo.
Ama leo mlienda wapi? Mlienda leo kucheza wapi?
Tulienda
Mlienda wapi?
kule science.
Olesa yetu.
Hmm?
Kuna mlienda leo?
Eh?
Si ni mbali?
Mbali sana.
Mlikula nini? Wakati mlienda?
Hatukukula kitu.
Eh?
Hatukukula kitu.
Hatukula, hamkula chochote.
Mm.
Sasa wewe ulifanya nini?
Mimi nilikuwa nakaa tu.
Haukuenda kucheza kumbe.
Mm.
Ha?
Mm.
Umesalimia Milo?
Milo. Hi. How are you?
Hi Milo, unasalimiwa na Jayden.
Milo. How are you? You fine? Na vile nimekuja hivi nimepata mliko kwa nyumba, kumbe mliko hapa juu.
Tuko hapa juu tuna watoto hii jua ya mwisho mwisho huku. Tuone venye siku inatupeleka. Wewe umeshinda aje shule leo?
Nimeshinda poa.
Ah. Si mbaya lakini. Unasikia kula nini sahi?
Viazi na spaghetti.
Viazi na spaghetti.
Mm.
Unapenda kula vitu yenye hazina nguvu. Sasa hii iko na nguvu kweli?
Siwezi kula. Eh.
Saa hizi ama baadaye?
Saizi.
Saa hizi?
Eh.
Ai Jayden. Milo, tuteremke. Jayden anahisi njaa. Tuteremke tuende tuone chenye anakula. Twende. Amka twende. Ama wewe usikii njaa. Milo, let's go. Come. Come, Igo. Come. Okay, let's go. Let's go, Milo. Hey. Milo. Milo, Milo. Milo. Milo, Milo. Ona utaikanyaga. Sasa shida unajua ioni mahali inaenda. Bye bye. Milo, bye.
Oh. Sorry.
Come, come. Come, Milo. Come.
Come here.
Come, go.
Umbali umenitoa Yesu Kristo. Umenitoa mbali Jehova.
Asante kwa wema wako, asante kwa ukuu wako.
Ninakushukuru kwa upendo wako ulimwengu wa kiroho, kila anga yote inaandama maisha yangu ulimwengu wa kiroho, kila mapepo iliyopandwa kinyume na maisha yangu, kila manyungu zilizochorwa majina zangu zangu, masaa haya naangusha kila anga yote, kila manyungu ninapasua, kila mapepo inayotafutia ibilisi usiku na mchana kwa kusorora.
Wewe ni Mungu mtakatifu, hakuna aliye kama wewe Baba. Tunakupa sifa, tunakuinua, tunasema jioni ya leo, e Mungu, pokea sifa na utukufu. Hakuna aliye kama wewe Baba, ni wewe tu Mungu uliye hai, ni wewe tu Mungu wa kuabudiwa, ni wewe tu Mungu wa kupewa sifa na heshima.
Hey!
Asante kwa maana unatosha, asante kwa maana mfalme unastahili.
Naangusha kila anga yote, kila madhabahu, kila anga yote inayofuata maisha yangu, maroho ya ushirikina, kila madhabahu inainuka kinyume na maisha yangu, masaa haya inaporomosha kila madhabahu, kila anga yote inayoandama utumishi wako ulimwengu wa kiroho, maroho ya ushirikina, roho ya kiburi, roho ya masengenyaji usiku na mchana, kila mapepo iliyopandwa masaa haya inatenganisha kila kikao, kila miti, kila mila, kila miti, kila mizizi iliyopandwa kinyume na maisha yangu, naingia kila mashimo uliyochimba, kila mapepo iliyopanda na majura, naangusha masaa haya kwa jina la Yesu.
Pokea sifa na utukufu. E Mungu wangu, ni asante, hakuna aliye kama wewe. Tunakataa kila nguvu zote za giza, kila madhabahu yote kutoka kuzimu tunaharibu kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu chukua ushukani, Roho Mtakatifu kajidhihirishe in the mighty name of Jesus. Thank you Lord. Asante Baba kwa maana wewe ni mwaminifu, hakuna mwingine tena aliye kama wewe. Wa kuabudiwa Mungu ni wewe, wa kupewa sifa Baba ni wewe, wa kuheshimiwa kimbilio ni wewe, wa kutukuzwa ni wewe Baba yangu.
Hey! Kila mapepo inapandwa iliyotoa niteke kinyume na maisha yangu, maroho inaniandama nisiimbe, kila madhabahu inainuka kinyume na maisha yangu isiendelee katika neema yako Bwana Yesu Kristo.
Asante kwa maana unastahili, pokea sifa na utukufu.
Ninaangusha kila anga yote masaa haya kwa jina la Yesu.
Asante kwa ile kanisa, asante kwa sababu ya washirika, asante kwa sababu ya kila mmoja.
Kila mapepo inayojificha kwa mandizi inakaa ndani ya magomba ya ndizi kutusorora usiku na mchana.
Mungu tembea eneo hii Baba, fanya msako wako.
Kila maroho inayojificha ndani ya vitanda usiku na mchana inapolala, naangusha kila anga yote kwa jina la Yesu.
Roho Mtakatifu fanya msako, ukatembelee kila mmoja, ukawaponya wagonjwa, ukawaponya wenye mahitaji katika jina la Yesu.
Hey! Kila mapepo inayopandwa inaitwa majina mbalimbali inaandama maisha yangu. Kila maroho zilizotumwa ulimwengu wa kiroho kuniteka nyara, masaa haya sina uwezo.
We give you all the glory, Father. We give you all the glory, my King.
Maroho inayonishika nisiendelee. Kuna mapepo imepandwa usiku na mchana ili mimi nisiendelee katika huduma.
Tunakupa sifa na utukufu. Tunasema ni asante kwa maana unatosha.
Masaa haya imeteka nyara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu wangu unastahili. Wewe ni Mungu wangu, pokea sifa na utukufu.
Kila maroho iliyopandwa inanifuata usiku na mchana, isikuwa mtumishi ulimwengu.
Thank you Lord. Mtumishi wa Mungu, tunashukuru kwa maana ukweli Mungu venye amesema ama venye ametuonyesha ni kwamba lazima kazi yake itafanyika kwa uaminifu.
Yes, Lord. Lazima kazi yake itimie milele.
Na shetani ana uwezo wala mamlaka, ameshindwa kwa jina la Yesu.
Hana uwezo wala mamlaka, ameshindwa kwa jina la Yesu.
So Mungu anasema ya kwamba kuna watumishi wake wako mbali mbali mbali, Tutawafikia kwa jina la Yesu.
Yes.
Na lazima watakuja wamfanyie kazi.
Lazima atarejea kwake.
Haleluya.
Amen.
Sasa mtumishi, nashukuru sana. Asante kwa kunitembelea.
Nashukuru sana baba kwa heshima. Amen.
Na mimi wache niendelee na maombi hapa kanisani, nisikize kutoka kwa Mungu.
Yes.
Wewe nenda salama,
Nashukuru sana, tazidi kuwasiliana baba. Shukrani.
tutakutana tena Jumapili.
Mungu akubariki sana baba, hiyo neema izidi kuambatana nayo. Amen.
Asante sana.
Asante Yesu.
Haya.
Nashukuru baba.
Jesus, we give all the glory. Baba, tunakupa sifa, heshima na mamlaka. Mungu ni vyako, hakuna aliye kama wewe. Pokea heshima na utukufu Dadi. Oh. Thank you Jesus, thank you Jesus.
Alex. Alex.
Nasikia na mtu ananiita au nasikia vibaya? Nasikia masauti kama ni mtu ananiita, sina habari, sina uhakika vile. Ni utukufu kwa Mungu. Hallelujah, hallelujah.
Alex. Ni mimi Mungu nayekuita. Nataka nikutume.
Yes Lord.
Kuna mwanadada nataka uende ukamlete kanisani anitumikie. Kwa muda mrefu amekuwa akifanya vitu zisizonipendeza mimi Mungu.
Asante Bwana. Asante Mungu. Asante Mfalme. Thank you Jesus. Thank you Jesus. I give you the glory Father. Nakupa heshima na utukufu Mfalme, kwa maana unaweza. Mtumishi wangu, ingia humu ndani. Mwanadada anafua huyo ndiye ninayemhitaji.
Utakayempata hapo nje, huyo ndiye ninayemhitaji.
Zungumza
Zungumza na yeye.
Hey, dada. Bwana Yesu asifiwe. Shikamoo dada. Bwana Yesu asifiwe dada.
Bwana Yesu asifiwe dada.
Hey, una nini bana? Si nimekuja kukutembelea tu. Salamu peke yake.
Unanitembelea kama nani?
Mimi ni mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu.
Na Mungu amenituma hapa. Lengo langu ni kwamba Mungu anakuhitaji wewe ndio mtumikie kanisani, ufanye kazi yake. Mimi ni mchumbe tu, nimetumwa hapa. Kwa hivyo niko hapa sababu tu ya Mungu anataka umtumie, umfanyie kazi yake.
Ninyi ni wale watu ambao mnatafuta sadaka kwa watu sasa.
Dada, sio sadaka tunatafuta. Ukiona unipe sadaka hamna tatizo, lakini sio sadaka tunatafuta. Mimi nimekwambia nimekuja hapa, lengo langu ni kwamba Mungu anahitaji umtumikie kanisani. So Mungu alinituma kwako. Kwa hivyo usiwe na roho ngumu tafadhali dada, kubali tu.
Nikubali?
Ya, Mungu anakuhitaji kanisani.
Mungu mwenyewe yuko wapi?
Unaendanga kanisani? Kwanza dada, umeokoka?
Sijaokoka.
Sasa kama hujaokoka basi, si ndio maana Mungu akanielekeza hapa akaniambia nenda kwa huyo dada umlete kanisani, nataka anitumikie tu.
Mungu mwenyewe ako wapi? Mbona hujatembea na yeye?
Mungu yuko na mimi. Unajua Mungu ukitembea naye pamba tu pamba, yuko hapa tu na mimi.
Wapi? Mbona simuoni?
Hautamuona na macho ya kawaida, lazima utumie macho ya kiroho dada.
Macho ya kiroho. Hivyo ina maana mimi sina macho ya kuona.
Sijasema una macho, unielewe vizuri. Uko na macho lakini unahitaji, ukitaka kumuona Mungu utatumia macho ya kiroho ndio muone Mungu. So niko hapa tu. Sijui umenisikia au vipi dada?
Unaweza niachia?
Nikuachie nini?
Unaweza niachia? Wewe nenda zako. Sitaki usumbufu mimi.
Dada, sio usumbufu lakini ni Mungu tu amenituma.
Hope ushanisikia. Ushanisikia?
Kwa hivyo dada, samahani, sijui kama ulinielewa.
Utaacha kunisumbua ama utaendelea?
Dada, sikusumbui, nakwambia jamani, ni kwamba nimetumwa hapa, lengo tu Mungu anakuhitaji.
Mimi naona kuna kitu ulikuwa unahitaji ni kama hujapata.
Ah.
Shika njia ndio kanisani.
Hey dada, hivi hivi tu.
Ushapata? Kenye ulikuwa unataka?
Hivi sasa mimi nimetumwa tu la Mungu na unaniacha hivi dada.
Toka na huyu Mungu wako.
Kwani tatizo iko wapi?
Siwahitaji, siwahitaji. Nani anambia nataka kuokoka?
Dada, usigaidi jamani.
Siwahitaji. Sasa kama kuna venye umetumwa na vitu vingine lakini si Mungu wangu. Pita njia.
Dada, kwa hivyo umeamua hivi tu?
Nimekwambia nenda.
Dada, nimetumwa hapa, sina ubaya, sina ubaya.
Ni kama unaomba msaada. Unaomba msaada.
Sina ubaya dada, jamani, sina ubaya.
Twende, twende. Una ubaya aje? Twende. Ni kama unahitaji msaada. Twende.
Sasa vipi? Sasa vipi dada, unanikalia mkali hivyo?
Siku ingine huyo Mungu wako akikuambia ati anakutuma kwangu, mwambie hapo hivyo uwezani.
Usinikali.
Pasta wa uongo hatuwahitaji.
Sasa
Hatuwahitaji pasta, nyinyi watu wa uongo. Oh.
dada, usikuwe mkatili hivyo.
We, usiniite hivyo. Mimi sio mkatili. Please. Unaweza ondoka? Kama pita pita.
Unajua
Nimesema aje? Unakatalia hapa ni kwako?
ngoja dada, sikuwe hivyo.
Hapa ni kwako unakatalia?
Ngoja kidogo tu.
Pita. Hatuhitaji wachungaji wa uongo, hatuwahitaji kabisa. Unaniacha. Kwaheri ya kuonana.
Mungu, wewe ni mwaminifu tu, najua utafanya kulingana na mapenzi yako.
Na nilisikia mchungaji alikuja hapa kutembelea, ukamwagia maji. Ni ukweli?
Ulisikia kutoka kwa nani? Mimi mambo na wachungaji sitaki. Sitaki. Tunakuja kuniombea kuna Mungu ananihitaji kanisani. Aje sasa mbona ukuja na huyo Mungu?
Hai, lakini hiyo jambo yenye ulifanya Si vizuri. Unajua huwezi jua hiyo, labda anaweza kuwa alikuwa malaika wa Mungu ametumwa na Mungu.
Malaika wanatuma binadamu?
Akuja akunini, akuja akuhubirie uokoke.
Malaika wanatuma binadamu kama mimi? Siku moja alikuja peke yake.
Ule ni mtumishi wa Mungu. Yule ni mtumishi wa Mungu. Anaweza kuwa alikuwa amenenewa na Mungu, hakuja akuokoa abadilishe maisha yako.
Mimi sitaki mambo ya wachungaji mimi. Sitaki kabisa. Na sitaki hata kuyasikia.
Ah, lakini kwa hiyo dunia mtu hufai kuwa na roho ngumu sana hivi. Wakati Mungu ametuma mtumishi wake, unafaa kumpea wakati na unasikiza ile kitu yenye anakuambia. Hiyo jambo ya kumwangia mchungaji maji yenyewe si jambo mzuri. Hapo hukufanya vizuri hapo. Hiyo haistahili kabisa. Hata unafaa utafute huyo mchungaji umuombe msamaha.
Mimi nimuombe msamaha?
Eh, umwambie yenyewe ile kitu yenye ulifanya, hata wewe umeenda kuona ulifanya jambo yenye si mzuri.
Nimuombe msamaha aje sasa? Simujui ni wa wapi, sijui alikuja kutoka wapi. Hata ametumwa na Mungu, ametumwa na Mungu aje sasa?
Labda wakati mwingine Mungu ataweza mnenea apite tena mkutano. Huwezi jua ya kesho ni gani.
Hapana, hao ni wale watu tu wanapita kwa milango za watu wakitafuta pesa. Unajua na hii uchumi venye iko hivi saa hii kila mtu ni pasta.
Alikuomba pesa? Alikuitisha sadaka?
Huwa wanakuanga hivyo.
Lakini yule alikuomba sadaka? Hakukuomba sadaka, labda mi sikuwa siwezi jua, lakini hufai kuwa na roho ngumu sana hivi. Unafaa kuwa unasikiza ile Mungu yenye amekuja kukunenea.
Hapo kwa upande wa wachungaji na mapasta, sitaki hata sitaki kusikiza story. Wachana naye kabisa, hata juu hata imeniboto.
Utaki mambo na mapasta?
Ah, sitaki.
Mwenye amekuja kukuhubiria neno?
Sitaki.
Utaki mambo ya mapasta?
Sitaki mambo na wachungaji mimi.
Ai,
Sitaki. Okay. Unaendelea aje lakini? Achana na hiyo story kabisa, hata sitaki kuisikia.
Tuachane na mambo ya mapasta.
Unaendelea aje wewe?
Yaani tuachane na mambo ya mapasta wakati pasta anakuja hata hiyo story yako mimi sitaki.
Sasa umeamua aje? Huwezi hata kunijulia hali, tujuane hali. Unaenda aje hivyo sasa? Juu ya mapasta tu.
Ingia kwako ushughulike na mambo ya kwako.
He, watu wengine kweli, he. Au mtu alifanya aje watu wakamwamini hivi? Ati pasta mtumishi wa Mungu aje sasa? Watu wengine wanahitaji sijui kuongezewa maarifa. Acha niingie kwangu. Kama Milo, tuingie kwa nyumba tuchape story. Na huyu msichana ameenda wapi? Mbona simuoni akitembea tembea hapa? Yeah? Ama ako mahali? He. We kazi yako tu ni kukula kula, hujui kazi. Kukula tu ndio umeweka mbele. Unajua ni pesa mingi nakulipa? Achana na hiyo kazi, pita huku kuna kazi inakungojea. Hujaosha vyombo, ona vyombo venye imekaa hapa. Hujaosha, nyumba tu hujapanguza, ni kukula tu. Kukula tu. Na mbona unaniangalia bila hata kusema chochote? Wewe ulizaliwa wapi? Pita huku, chukua duster panguza huku. Na uharakishe. Wewe naye achana na hapo hivyo umezidi. Unakaa umekuja kunichunguza chunguza ama? Wachana na hiyo, wachana nayo, enda malizana na jikoni kwanza. Umeachia nani duster?
Umechia nani dasta hapa? Harakisha.
Mama kanisumbua, anasumbua tu. Ananitesa, sioni hata hii mwezi ishe niende kwetu. Kuna maneno mingi ananitesa, ananiona kama sina pesa. Kumwambia nadai kwenda nyumbani. Sina cha kufanya hapa, hii ni mateso tu.